Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tuna umri ambao tunaishi katika maisha yetu duniani, lakini kuna umri ambao tutaishi katika maisha yetu ya kaburini. Umri huo utaweza kupita umri wenye maisha ya duniani, maybe 63. Utakufa, utaishi kaburini mwako na miaka 63 itapita, itaendelea miaka ya kaburi. Jamani, hii miaka endelevu, tuzingatieni huu muda tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Una miaka kadhaa ya kuwepo duniani na una miaka kadhaa ya kuwepo kaburini. Tunajitahadharisha vipi na matendo yetu ya siri na dhahiri, alafu tunafanya tunaona ya kawaida bila kuwa na hofu ya kuweza kurudi kutengeneza tauba nasuha? Hakuna atakaye kuhimiza kila siku, hapana. Nafsi ijikanye, ijielimishe ili kujua kwa yale ya siri na ya dhahiri unatenda wewe. Mola yeye shahidi kushuhudia yale yote, kwa sababu kitabu chake kimeshajiorodhesha, dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo yale tulioelekezwa tuyafanye, tusijielekeze yetu tu, tuzingatieni jamani, kwa sababu maisha yana uhai ambayo tunaona kama wakudumu, lakini sio kudumu. Miaka 23, 24, 25 hujatoboa katika maisha yako ya uhai. Wengi tuwashalala makaburini, hawajaamka, hawajarudi, na sisi tutalala, hatutoamka na wala hatutorudi. One day wish, malakul mauti anakutembelea, unakuwa mfungwa wa pipi. Mimi na wewe tuna nini? No way to escape fate, hatuna njia ya kuepuka hatima. Allah tujalie mwisho mwema kwa baraka zako inshallah.